Kwenye mechi ya kwanza nini kilikushangaza Taifa Stars? Mchezo ule wa Taifa Stars.
Kwa sisi watu wa mpira hatujashangaa na kitu, kwa sababu nilivyokiona kikosi nilijua tutacheza mpira wa kasi, kwa sababu tuna watoto umri mdogo, ndio maana ule mpira tuliuona tulifarijika tu.
Key players wanajulikana kila mechi na key players. Mpaka sasa hivi Taifa Stars ishatengeneza key player gani?
Mimi ile timu kwa mechi ya kwanza nilivyoiona kuna mchezaji mmoja tu. Yani pale alikuwepo ni Kibu tu. Kama Kibu usingekuwa nani? Yani kwa sababu nilikuwa nishapiga hesabu zangu, winga Kibu, winga Mzize, Sopu anasimama pale katikati. Yani maana yake winga mmoja, yani maana yake kama anasaidiana na Idinado. Yani kama huyu akitoka huyu anaingia. Kidogo kuna kitu cha tofauti tungekiona. Lakini uzuri walimu waliona mechi ya kwanza, mapungufu yalionekanika, uzuri ulionekanika, kwenye uzuri wakajaza uzuri, kwenye mapungufu watamaliza uzuri. Walimu wote ni wasawa, kina Juma Mgunda wapo pale, wakina Julio, yani hao makocha wote walikuwepo pale ni makocha ambao wanajua kwa wale wachezaji kama mababa. Ule ndio uzuri. Kwa hiyo ukitaka kuwa kocha mzuri ujue tu kukaa na wachezaji tu kama mzazi. Ndio maana umeona timu yote inafanya vizuri. Ukija huko Kapombe, huko Shabalala, katikati kuna Baka, kuna Jobu, kuna Kagoma pale, kuna Mudasiri haya mbele ukiangalia huku pembeni huku kuna Bulldozer Mzize, ukija huku kuna Idinado, ukija pale kuna Sopu. Yani inakuwa hata baadaye ukicheza mfumo wa 4-3-3 watu wakichange inakuwa shughuli ni ile ile tu. Uzuri tuna timu nzuri, tuna watoto wazuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Ndio maana tumeambiwa ligi yetu tumeshika nafasi ya 5, na uzuri katika timu 5 bora Afrika, Simba ipo pia na wakilisha ya 5. Ndio matokeo yake tumepata kuwa na timu nzuri kama hii. Yaani manake pale hatuna njia shortcut.
Bana, shukrani sana.
Shukrani. Si kikubwa tunachotaka, tunataka twende Kenya tu, ndio hicho tunachokipambania, na inshallah tunataka kwenda Kenya tu.
Tunataka Kenya.
Tunataka umuhimu maana finali Kenya tumezindua hapa, tunalifuata hapa, tunalileta hapa. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hakuna kitachoharibika.
Kauli mbiu. Kauli mbiu yetu.
Kauli mbiu hili linakuja hapa. Cha muhimu lije hapa, lije nyumbani Tanzania.
Kuja nyumbani. Kama kawaida kwa Mkapa hatoki mtu.
Kwa Mkapa hapatoki mtu.
Tuliona.
Naombeni mniambie fujo ya mechi ya kwanza mliipokeaje?
Tuliipokea kwa shangwe sana. Yaani ilikuwa ni noma, ilikuwa ni balaa. Ilikuwa nzuri, watu tulijaa, tuliufunika uwanja. Wachezaji wetu wa Taifa Stars walicheza vizuri, tulipata matokeo mazuri hivyo.
Mamangu.
Ni kweli walipambana, yani natamani mechi zote wacheze kama walivyocheza ile Jumamosi. Jumamosi walikiwasha sana. Mpaka mimi mwenyewe nilisema hii sio Taifa Stars ninayoijua. Inawezekana kumbe Taifa Stars bila Msuva, bila sijui Samatta,
Inawezekana.
Waambieni Watanzania ambao hawaji Taifa kuangalia mpira. Wao aidha waangalii kabisa au wanaangalia majumbani, unawahamasisha vipi?
Nawaambia hivi jamani, hii sio Taifa Stars ile ya kipindi kile cha nyuma. Hii ni Taifa Stars mpya. Hii sasa hivi Taifa Stars ni ya moto, yani ni lele lele. Mambo ni lele lele. Njooni uwanjani mjitokeze kwa wingi, tuishangilie timu yetu. Timu yetu sasa hivi iko vizuri sana. Hapa tumeanza na hizo mbili. Sasa ya leo hii ni babu kubwa. Ni mbili kupanda juu.
Mapungufu yapi unadhani Taifa Stars yanayo, pamoja na kwamba imeshinda hii mechi iliyopita, tuko vizuri, tuna timu nzuri. Unadhani kocha akazie wapi? Tuna mapungufu yapi kwenye kikosi chetu?
Upungufu kwenye timu yetu ya Taifa Stars ni kwenye masuala ya umaliziaji. Ndio kunakuwa na tatizo sana, kwa sababu nafasi nyingi wanazitengeneza lakini wanashindwa kuweka mipira kwenye nyavu. Safu ya ushambulizi maana yake inakuwa vile vile. Ata upande wa kushoto, upande wa kulia atacheza Faisali, upande wa kushoto atacheza Sopu, juu utamsimamisha Mzize kama kawaida. Ila sema yani waongeze tu umakini.
Hatuna wachezaji.
Kulia Sopu, kushoto Nado, pale mbele Mzize namba 10 ya Fei. Yaani pale ni umakini tu ambao umekosekana.
Sasa hivi safu ikoje kwani?
Si ndio kama ilivyo hivyo hivyo.
Sasa wewe unaibadilisha vipi ili iwe makini?
Yaani mimi sio kubadilisha. Yaani umakini ukitaka kumaliziaji tu ule ule.
Wachezaji tunao wako makini, lakini kama wamedumaa hivi, kama wamelala hivi. Kwa hiyo hamna game iliyopita ilibidi tushinde ngapi? Kama wale waliodumaa wangekaza.
Makosa ni vitu pia hata 4.
4. Unakubali?
Yeah.
Kwa hiyo hao mbili zilikuwa chache sana.
Yaani ni ndogo sana. Ndogo sana kwa sababu ametengeneza nafasi nyingi sana. Alafu unakuja kuweka magoli mawili kwenye mashindano kama haya na kwa machache sana. Kwa sababu mechi zenyewe ziko tatu tu.